Kwa kweli ni aibu kwetu sisi mashabiki. Unaona hata uwanjani mashabiki hakuna. Ni kwa sababu gani? Yaani ni kama vile wanapoteza ile morali ya timu yao, wanapoteza imani ya timu. Hatujui kama shida iko wapi, lakini kiuwezo umeshuka. Mchezaji mmoja mmoja unaangalia kama Okra, sio Okra mwenyewe ametoka kwenye majeraha, amerudi tena leo, unaona uwezo. Juzi umemwona Peter Banda alitoka kwenye majeraha akarudi akatupa goli moja tena akarudi kwenye majeraha. Kwa kweli tunachokiomba kwanza, tuombe management ya Simba tupate kwanza kocha wa viungo ili timu iweze kuwa na nini na fitness. Ukija kwenye swala la benchi ya ufundi sasa, katika usajili uliosajiliwa Simba ni wachezaji wawili waliotiki mpaka sasa hivi. Yaani akikosa mchezaji mmoja uwanjani, yani una kumuingiza kwamba nani aingie anipe matokeo. Kwa hiyo tunaomba sisi tunaenda kucheza, malengo yetu ni kucheza klabu bingwa tufike nusu fainali. Lakini ni mchezaji gani ambaye sasa ataenda kutufikisha nusu fainali? Issue ya Chama ni kiungo ambao ni kipenzi cha wanasimba na ni mchezaji ambaye kwetu sisi wanasimba ni tegemezi. Lakini anapokosa unaona timu inavyofanyaje, inavyododa. Kwa kweli timu kiujumla imeshuka kiuwezo. Lakini shida kubwa iliyokuwepo kwamba kocha wa viungo hakuna, na hicho ndicho kinaleta matatizo ndani ya Simba.
Pengine ni kama mashabiki labda mmekata tamaa kuishabikia timu yenu kwa sababu hata mahudhurio yenu uwanjani ni kama yameshuka, labda ni kitu ambacho kinachangia pengine morali ya timu kushuka kwenye kupambania matokeo.
Kanuni ya shabiki anataka timu yake ishinde, na timu isiposhinda shabiki hawezi kuja uwanjani. Na sisi ili tuweze kuja uwanjani lazima timu ifanye ishinde. Wachezaji wana kitu cha kutupa sisi mashabiki, kama sisi tunavyowapa kitu cha kuja uwanjani. Timu inabidi ijitume, hakuna njia yoyote ya kufanya, na kama kuna tatizo uongozi ulitatue. Timu inacheza chini ya kiwango na sisi ndio wasemaji. Unajua, ngoja nikwambie, mashabiki wa Simba kuna mashabiki wa aina mbili. Kuna mashabiki ambao wana maslahi na klabu na kuna mashabiki ambao maslahi yetu sisi ni kuona timu inafanyaje, inashinda. Ndio mashabiki ndio maslahi yetu sisi. Kwa timu isiposhinda mashabiki hawezi kuja uwanjani. Na Simba wa viongozi wa Simba wajue kwamba timu ya Simba na ukubwa wake inapotoa sare na Big Star ijue kwamba inapoteza mashabiki. Inapokuja ikacheza mchezo kama uliochezwa leo hapa inapoteza mashabiki. Angalia, sisi tunalipa wachezaji hela nyingi na hela nyingi zinatokana kwa wadhamini na mashabiki, lakini inapokuja mashabiki wa aina hii utawalipa nini wachezaji? Utasajilia nini? Kwa hiyo timu lazima ijitume, hatuna jinsi, kwa sababu wachezaji wasajili katika wachezaji sita waliotupa kitu ni wachezaji wawili. Ushaelewa? Akikosa mchezaji mmoja timu unaiona ya doda. Hatuna jinsi, lakini tukubaliane kwamba hii Simba ndiyo Simba yetu. Simba hii ndiyo ilitupa furaha miaka 4 iliyopita. Simba hii ndiyo ilitupa furaha klabu bingwa. Kwa hiyo tuendelee kusema kwamba tutakuja kuishabikia Simba kwa sababu ndiyo timu yetu pendwa. Atakayeona kwamba Simba inafanya vibaya basi atafute upande wa pili ashabikie. Sisi tutabaki na Simba yetu, lakini tutapokuja kwenye media tutaongea kile tunachokiona kwamba kinakosa sisi. Fitness ya Simba, viungo, hakuna kochi wa viungo, na hiyo ndio tatizo kubwa la Simba.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.